Zetu tunazozitoa ni upatikanaji nafuu katika nyumba za utoaji nafuu ambazo zinaitwa sober house, lakini vile vile tunakwenda katika community kwa kutumia elimisha rika kwenda kuwaibua watumiaji hawa na kuwapeleka katika utumiaji wa methadone. Na vile vile tunawapa elimu ya ujasiriamali, lakini vile vile tunafanya afua za ukimwi na afya ya akili. Na tuna sober house iko Bagamoyo ambayo ilianzishwa toka mwaka 2015 mpaka leo hii imeshahudumia zaidi ya watu 2000. Na upande wa methadone tunawapeleka katika kliniki za Mwananyamala, Muhimbili na Bagamoyo. Binafsi nilisimama hapa naye nilikuwa ni mraibu zamani, lakini sasa hivi na usafi wa miaka 21. Na hapa alisimama mbele pembeni yangu anaitwa Catherine, naye ni mmojawapo wa mraibu ambaye naye amepata nafuu, ambaye alikuwa anakunywa methadone lakini sasa hivi ameacha, yuko vizuri. Na huyu bwana anaitwa Chochoro, yeye yuko upande wa Bagamoyo katika ofisi zetu ya Bagamoyo, naye anakunywa dawa methadone upande wa Bagamoyo. Naam.
Na labda katika kwa nini ulianzisha hii sasa?
Hii asasi
Samahani, hapo hapo kwenye kuanzisha pia utuambie kwa nini upataji nyumba za upataji nafuu hazimalizi tatizo, hazimalizi kabisa, ni nafuu tu mtu anapata.
sawa. Lengo kuu la kuanzisha hii asasi, kwa sababu na mimi mwenyewe nilipitia huko, na baada ya kuona baadhi ya rafiki zangu wengine wamepoteza maisha na ndugu zangu, maanake na mimi mwenyewe mtoto wa dadangu ni mmoja wapo wa mwathirika. Kwa hiyo ilinisukuma kwenda kuona labda nijaribu njia gani niweze kuwasaidia wenzangu. Kwa hiyo kabla ya kuanza kupeleka methadone nilifungua nyumba hiyo ambayo iko Bagamoyo mpaka leo hii. Lakini nikija kwenye swali lako ambalo unasema kwa nini unafuu, sober house ni mtu ambaye amejikubali kwenda pale. Nafsi yako ikisema bana, mimi sasa nimechoka, basi unapelekwa pale. Lakini ikiwa kama bado hujajikubali mwenyewe, sio rahisi, ni ngumu. Lakini kama umejikubali, kwa sababu program ni kati ya siku 90 mpaka 120. Kwa hiyo pale kunakuwa na huduma za counseling, huduma za imani za kiroho, na vile vile kuna programs ambazo ziko pale za NA ambayo Narcotics Anonymous na AA Alcoholics Anonymous. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kadri unavyokwenda na program inatokea kipindi unajikubali mwenyewe. Kuna wengine wanaletwa sio kwa kupenda wenyewe, lakini automatically akishaingia pale akikutana na wengine akipata counseling anarudi katika hali yake ya kawaida. Sasa relapse ni kitu cha kawaida katika tiba, na katika 100 unaweza kuta asilimia 15 mpaka 20 mtu anatoka anarudi, lakini kuna vitu ambavyo vinachangia. Kwa mfano mtu anarudi kwenye mazingira yale yale, kunyanyapaliwa, kutokuaminiwa. Kwa hiyo automatically ile inamfanya yeye arudi katika hali aliyotoka nayo. Lakini sisi kama LHRO upande wa Bagamoyo tumeanzisha, mbali ya sober house, tumeanzisha rehab center ambayo tunawaweka watu ambao wanakwenda kunywa methadone, tunawaangalia pale wanakwenda kunywa dawa, wanarudi, tunawapa elimu ya ujasiriamali. Kama hivi sabuni mnazoziona hapa, mafuta haya, yote haya tunatengeneza wenyewe, ni products zetu. Kwa hiyo tunawajengea uwezo wa kwa kuwapa elimu ya ujasiriamali, lakini vile vile tunawajengea vikundi ili wakishakuwa tayari wamekamilisha ile program ya kunywa dawa waweze kujiajiri wenyewe. Naam.
Historia yako labda ulianzaje mpaka ukafikia kwenye kufungua hii Life and Hope
Mimi okay.
kwenye matumizi ya dawa?
Mimi nilikuwa baharia zamani. Yeah, nilifanya kazi ya meli miaka 8, lakini sasa mimi naweza kusema ni mkumbo ambao ndio ulinisukuma toka niko melini mpaka nimekaa Ulaya, mkumbo wa marafiki. Kwa hiyo na mimi nikasema bwana, na mimi bila kutumia chochote nitaonekana sio mjanja. Lakini mwisho wa siku unajikuta umeingia, yes, pombe, bangi, unga. Mwisho wa siku lakini namshukuru Mungu, mimi nilivyotoka ilikuwa ni mwaka 2002. Ni kuna siku tu wito wa Mwenyezi Mungu uliniita kwenda msikitini, basi niliachana na kila kitu mpaka leo. Kwa hiyo roughly kama miaka 20 au 21.
Au chepuki chepuki kidogo.
Hapana. Nadhani unaweza kuniona mwenyewe.
Na labda kwenye hii Life and Hope ya Bagamoyo miaka ya karibuni imekuwa maarufu sana, hasa kwenye kuwarudisha vijana wengi ambao wameingia kwenye urahibu wa madawa ya kulevya. Siri ni nini?
Siri nadhani utendaji wa kazi na kuwa na wataalamu, tukiwa na wazazi wetu DCA ambao wanatuangalia, wanatupa ushauri, wanatupitia kuona kama kila kitu kiko sawa.
Tunakwenda according to mwongozo wa soba unavyosema na methadone. Kwa hiyo nadhani ni wataalamu ambao tuko nao wanaotoa elimu ya counseling. Kwa mfano kama sisi tunakuwa na daktari ambaye anapita kila mara mbili kwa wiki pale soba. Tunakuwa na nesi ambaye anatoa dawa asubuhi na jioni. Na vile vile tuna bingwa wa magonjwa ya akili psychiatric anapita kila wiki mara moja. Sio kama tuna uwezo mkubwa wa kufanya hivyo vitu, lakini tukiwa nao wataalamu inasaidia zaidi kuliko mtu ambaye hana utaalamu wa kutoa dawa unampa kwa sababu tu yuko pale meneja. Mara nyingi meneja wa nyumba hizo wanakuwa ni wale watu ambao wamesha graduate, wameacha zile dawa. Kwa hiyo ukimpa yani nesi atajua huyu ni mchome sindano, kama mtu ameandikiwa prescription ya sindano ya homa. Lakini ukimpa mraibu anaweza kumpa dawa ambayo sio, matokeo yake kuja matatizo makubwa. Na hizi semina tumekuwa tunapewa na wazazi wetu au walezi wetu DCA kwamba tuwe makini sana. Kwa hiyo nadhani tunawatumia wataalamu hawa, kwa hiyo ndio imetusaidia hilo. Yes.
Sasa brother, kwenye swala la kudhibiti, sawa, nyinyi mnachofanya ni kuwasaidia wale ambao washaathirika.
Ndio.
Kwenye kuzuia sisi ambao hatujaingia tusiingie. Wewe umesema mkumbo wa marafiki, na sasa hivi marafiki tumekuwa connected dunia nzima kupitia social media and wherever.
Sawa sawa. Ndio.
Mna jitihada gani za kuzuia tusiingie huko?
Sawa. Swali zuri sana. Sisi tunajiengage kwenye kutoa elimu. Na hata hapa hivi leo baadaye tukitoka hapa tutakwenda stendi pale kuita vijana ambao tumesha identify ni waraibu ili tuwape elimu waweze kujua kama athari ya dawa za kulevya ni nini, na kwa sababu tunao watu ambao wanatoa ushuhuda hao elimisharika, wakiongea nao mtu anapata ushuhuda tosha kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo tunatoa elimu katika mashule, tunatoa elimu katika hotspots, tunakwenda siku labda tunataka kutembelea shule fulani, tunakwenda kutoa elimu. Lakini pasi na hapo tunakwenda katika media vile vile, na tunazo social media zetu ambazo tunakuwa tunatoa bulletin hizo za kuelezea nini athari za madawa ya kulevya. Yeah.
Mnaisaidiaje DCA kuhakikisha kwamba nyinyi mmetoka huko?